Ni kwa namna moja ama nyingine, Soka amezidi kuendelea kuwauma watu wengi, pia akiendelea kutoa maoni yao huko mitandaoni, licha ya kwamba kwenye mtandao wa kijamii wa X huko ndiko ambako kumechafuka kweli kweli. Hii ambayo imepelekea wadau mbalimbali na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea kuhakikisha wanatupia msumari wa moto kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Hasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani unafahamika kama Twitter, wa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini. Yeye ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake, amesema huna baba wala mama, yatima ambaye huko very focused katika haki na kweli. Najua moyo wako na mawazo yako juu ya haki na kweli. You are very good boy thinking about other all the time. Nimeamka kusali kwa ajili yenu wote mnaopita katika mateso na huzuni kwa ajili ya wengine na nchi yetu. Haitakuwa rahisi kabisa kwao na familia zao wote wanaohusika na mateso kwa wengine. God cannot be mocked zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa mtandao wake wa kijamii wa X mara baada ya kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikusomee baadhi ya komenti za wadau hapa wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema, Mheshimiwa Lema, kijana mwenzenu ni yatima au kwa vile nilivyoona mitandaoni baba yake na mama yake akimlilia baada ya mahakama sio sahihi. Anyway, tuzidi kusali bila kuchoka mpaka haki itapopatikana na tukikomboa Tanganyika yetu kutoka mikononi mwa wadhalimu na viongozi waliopatikana ni haramu. Mwingine akasema Mungu mlinde huyu kijana wa watu. Mtu mwingine akasema kwamba itisheni maandamano kutwiti au hakutoshi huyu kiongozi ndani ya chama. Jana mwenyekiti wako baada ya hukumu akitoka kimya kimya, muulize alimaanisha nini? Anashindwa na mzee Selasini ambaye juzi alitoka neno baada ya wote, halafu huyu nguvu ya umma mbona inahamasisha kibaguzi? Mwingine anasema moyo wangu umepata mshtuko baada ya maajabu ya mahakama, nikatokwa machozi, jibu likaja likinieleza kusali tena kusali rozari kwa ajili ya vijana hawa wenzetu ambao wadogo wetu wamehusika kwa namna moja au nyingine, ili Mungu haki hiyo iweze kuwashushia hawa ambao wamehusika. Mwingine anasema kiukweli sawa ni kwamba yatima ni mtu aliye chini ya miaka 18 na akawa anaishi bila wazazi. Mwingine anasema nimegundua na wewe kusali sala imeenda mbali zaidi na kumwomba Mungu aweke mkono wake kwa wale wote waliopotezwa na wasiojulikana ndugu zao wapate faraja, na zaidi nimemsihi Mungu ashughulike na hawa watesi wetu, kwa maana ninavyoeleza sisi na yeye muumba wetu. Mwingine anasema kwamba inaniumiza sana kuhusiana hiki ambacho kimetokea. Mwingine anasema nimeshauri mara kadhaa tufanye kama ikiwezekana tupate siku ya kuwatafuta ndugu zetu waliopotea. Tunakusanyika nyumbani kwa walezi wa soka, tunatembea mitaani kuomba wengine watunge mkono kuwatafuta, turudi kwetu mpaka tuwapate. Mwingine anasema Lema though they like but hawawezi. Tumesahau maneno ya yule rafiki wa Lowassa nani vile. Basi tumwambie watu wetu kuwa adui wetu namba moja ni CCM, polisi na mahakama. Thus polisi akigundua malizana naye hapo hapo. It's self defense, haki yetu from God. Tutaelewana tu. Mwingine anasema Mungu wetu wa mbinguni afanye jambo kwa ajili ya hili swala, atuondolee utata na atutie ujasiri. Mwingine anasema nina mashaka sana na huyu maisha ya kijana mwenzenu Soka kwa kauli ya mahakama na bunge kupitia lango I feel like them. Sawa. Mwingine akasema kwamba Lema maneno matupu hayasaidii, chama mbadala ambacho Watanzania wanakitegemea Chadema, hakuna maelekezo yoyote wala kutoa wabunifu kuambia raia wajilinde. Vipi basi waambie hata raia wanunue filimbi wakiteka wapulize. Mwingine anasema nasubiri utabiri wako mzee, kama wewe kipindi kile mpaka wakakukamata. Mwingine anasema Mungu amlinde zaidi huko aliko kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine anasema kwamba Mungu wa mbinguni ajibu maombi yako kwa kishindo. Mwingine anasema hii nchi hadi siku moja pale jikoni na kwenyewe yatoke haya, ndio heshima itarudi.
Mwingine anasema Watanzania wengi tunaumia juu ya haya mambo, ila Mungu hashindwi kamwe kujibu kwa namna yake, mioyo inavuja damu. Mwingine anasema tuliona Magufuli aliumbuka, sikia maombi yetu. Mwingine anasema na mimi naomba laana juu ya yote wale kabla ya umauti haujafika, ikawa shida kubwa katika afya za miili yao. Mwingine anasema mnapoonza watoto wadogo kwa maslahi yenu, mkipata matatizo hakuna mnachosaidia zaidi ya kuwabwabwaja bwabwaja tu mitandaoni. Mwingine anasema naandika futa basi tu waache nilie kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa maoni huko mitandaoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba watu wameendelea kulipigia kelele sana hili sakata la Soka kuweza kupotea, licha kwamba kesi imeweza kufunguliwa lakini hakuna kitu ambacho kimeweza kuendelea kule. Lakini kumeonekana pia kuna watu ambao wanaendelea kushinikiza zaidi Soka aweze kupatikana. Sasa hii inaweza kuwachukua zaidi watu kuweza kuendelea kupigia kelele na kuweza kuona ni kwa namna gani basi serikali pia inaweza kuendelea piga kelele kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, licha ya kwamba hivi karibuni kulibuka minong'ono huko mitandaoni ikionyesha ni kwa namna gani basi kila mmoja anatakiwa kuwajibika kwa ajili ya kuweza kuendelea kumtafuta huyu kijana Soka ambaye amepotea kwa muda mrefu, kwa takribani sasa ni siku 12 hivi ambazo ameweza kupotea. Kwa hiyo watu wamezidi kuonyesha ni kwa namna gani basi wanachukizwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Ikumbuke kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na matukio ambayo ya utekaji, watu wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, huku wakiendelea kuliomba jeshi la polisi kuendelea kuwatafuta wale wote ambao wameweza kupotea. Kwa hiyo hii imewachukua watu wengi pia kuendelea kuandika na kuendelea kuzungumza na kuendelea kupiga kelele kuhusiana hii baada ya Soka kuweza kupotea na wenzake wawili ambaye ni yeye pamoja na yule ambaye ni Mbise, lakini pia huyo Frank Mbise na mmoja kati ya viongozi wengine pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni Jacob Mlai, ambao siku hiyo ya kutekwa kwa Deus Soka pia naye alikuwepo. Sasa hii pia imezidi kuwaumiza walio wengi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kilitoa maelekezo kwa kile ambacho kimeendelea na kuiomba. Basi tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi hawa vijana wenzetu ambao wametekwa wanaweza kupatikana, licha ya kupatikana basi wanaweza kusaidiwa na jeshi la polisi kuweza kuwapata, na ni kwa namna gani basi wanaweza wakawa wanapatikana. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.